Tusomee. Ndio anasema hapo, bila shaka hakuna mwanadamu chini ya jua.
Read for us. That's why he says, undoubtedly there's none under the sun.
Mhubiri 7:20.
Ecclesiastes 7:20.
Nafikiri ni hapo hapo.
Yeah.
Bila shaka hakuna mwanadamu mwenye haki hapa duniani ambaye afanya mema asifanye dhambi.
For there is not a just man upon the earth that doeth good and sinneth not.
Anasema bila shaka, kuonyesha hapo ni 100%.
He says, undoubtedly, showing that is 100%.
Mia za mia maana yake.
100%.
Hakuna mwanadamu chini ya jua
There's no man under the sun
afanyaye mema matupu
who does only good,
asifanye dhambi.
not to sin.
Amen.
Amen.
Bila shaka hakuna mwanadamu mwenye haki hapa duniani ambaye afanya mema asifanye dhambi.
Undoubtedly, there's no human being on earth here who does only good and not to commit sin.
Hilo ni kwa watu wote duniani, mkubwa mpaka mdogo, tajiri mpaka masikini, ni pasita hata mshirika, ni bishop hata dikoni.
That is to all on earth. The young and the old, the rich down to the poor, be it a preacher and the follower, be the deacon and the bishop.
Amen.
Amen.
Anasema bila shaka, mradi uko hapa chini ya jua na una mwili wa binadamu, damu zinatembea kama wengine, unapaswa kumwambia Bwana nisamehe.
He says, undoubtedly, so long as you're under the sun and you are human, the blood is flowing like any other person, you ought to tell the Lord, forgive me.
Unapaswa kuwa na toba kila siku.
You ought to have the repentance every day.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana anasema bila shaka, hata uwe na kufanikiwa kote na mafanikio yote duniani, lakini anasema bila shaka bado mdhambi.
Because he says, undoubtedly, however you prosper and all kind of progress on earth, but he says, undoubtedly, you are still a sinner.
Anasema bila shaka
He says, undoubtedly,
hata uwe na kufanikiwa kote duniani,
however you prosper all over the world,
anasema wewe bado mdhambi.
he says you are still a sinner.
Amen.
Amen.
Ndio mimi nikisoma hapo,
That's why when I read that verse,
hata mema ya duniani siyaoni.
I don't value the property of this world.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata natembea namwambia Bwana nisamehe.
I'm walking around saying, the Lord, forgive me.
Nisamehe.
Forgive me.
Hata nakula sima kuku nasema Bwana nisamehe.
I'm eating saying, Lord, forgive me.
Hata uko msalani unaoga, Bwana nisamehe.
I'm in the Lord saying, Lord, forgive me.
Haleluya.
Hallelujah.
Na mimi ni mwanadamu mwenye dhambi, ninaishi kwa rehema zako tu.
I'm human with sin. I live by your mercies, Lord.
Naishi kwa rehema zako.
I live by your mercies.
Kinasema mtu yeyote asijivune.
It says, lest one is boastful.
Tuokolewa kwa neema, kwa njia ya imani katika Kristo Bwana wetu.
We are saved by the grace through the way of faith in Christ Jesus.
Mtu yeyote asijisifu asiwe.
Lest one should praise himself, and it is by the grace.
Ni kwa neema. Ni kwa neema.
It is by the grace.
Neema ndio yule akaokolewa pale msalabani.
The grace. That's why one was saved on the cross.
Wewe mbona watukana Mungu?
Why do you insult God?
Sisi tuko hapa kwa makosa yetu.
We are here due to our trespasses.
Huyu amefanya nini?
This one is innocent here.
Yesu, unikumbuke niendapo peponi.
Jesus, remember me when you come to paradise.
Lakini waomba uokolewe huku huoni sababu ya kuwa na vita vile na masumbufu yale.
But you pray to be saved, and you don't see the reason to have these problems with you.
Wasema sijui nilikosa nini.
You say, I don't know where did I go wrong.
Alafu wasema Yesu niokoe.
Then you say, Jesus saved me.
Na unaswali sijui nilikosa nini.
And you have a question, where did I go wrong?
Sijui nina laana gani.
I don't know which curse do I have.
Yesu niokoe.
Jesus saved me.
Ah, hutaokolewa.
Okay, you won't be saved.
Mwenye haki wewe.
You are righteous that way.
Huoni sababu ya kuwa na upungufu ulionao na shida ulizonazo.
You don't see the reason to have a problem around you.
Basi maombi yako hayatasikiwa.
Now your prayers won't be heard.
Lakini kwanza akuone unakubali mimi ni mwenye dhambi.
But first to see you, you agree, I'm a sinner.
Haya mabaya na shida hizi ni haki yanipate, maana niko chini ya jua.
Now, these evil and problems, it is right to come to me because I'm under the sun.
Mwanadamu yeyote aliye chini ya jua bila shaka hata hajapofanya mema ni dhambi pia anafanya, kwa mawazo, kwa misemo.
Any human being under the sun, undoubtedly, though he does good, is a sinner too. Through the thoughts and utterances,
Katikati ya ndugu zako waweza kuwa una misemo isiyojali wengine.
in the midst of your brethren, you don't edify.
Amen.
Amen.
Kabisa.
Truly.
Ndio inatapaswa tuwe na toba saa yote kwa mtu atafutaye ufalme wa mbinguni, awe na kuchagua kuwa na toba saa yote.
That's why you ought to have the repentance every time. To one seeking for the heavenly kingdom. First to be choosing to have the repentance.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Yesu huonekana kwa wenye toba hiyo, waaminio na wenye toba.
And Jesus is seen to one with repentance. Those who believe and those with repentance.
Ndio anasema katika Warumi, au unaodharau wingi wa wema wake na ustahimilivu wake, usijue ya kwamba wema wa Mungu unakuvuta upate kutubu.
That's why it says in Romans, or you despise the plenty of his goodness and his forbearance, not knowing the goodness of God is pulling you to repentance.
Hata umepata mema yale na mema yale,
You've got these good things and these good things.
usiseme mimi si kama watu wengine.
Don't say I'm unique.
Ni kwa rehema umepewa mema.
It is by the mercy.
Ni rehema za Mungu lakini inakupasa utubu, inakupasa unyenyekee, inakupasa uwe na toba, maana wema huo unakuvuta useme, mwenye dhambi mimi tena nipate haya.
These are the mercies Of God, but you ought to repent. You ought to humble yourself. You ought to have the repentance. Because the goodness is pulling you. You say, I, a sinner, to get this.
Uendelee kutubu, Bwana niokoe.
You continue repenting, Lord, forgive me.
Lakini unajitembea unasema mimi si kama watu wengine.
But when you walk boastful,
Hata ukiona mwingine amepungukiwa,
when you see one is in shortage, he's lacking something, he doesn't have any progress, you say, some people don't know how to serve God.
ni mpungufu, hana maendeleo, nasema watu wengine hawa hawajui kutumikia Mungu. Kama wewe uliwezeshwa kupendeza Mungu kwa njia fulani, uwezo huo ulipewa na Mungu.
If you are enabled to please God in a certain way, that power you are given by God.
Huyu hajawezeshwa hivyo.
This one has not been enabled that way.
Muombe Bwana, okoa ndugu huyu na dada huyu, unacho cha kumfaa nacho, mufae.
Pray for him. Lord, save this brother and this sister. You've something to benefit him, give unto him.
Haleluya.
Hallelujah.
Ulisema watu wengine hao wasikize mafundisho.
Don't say, some people don't listen to the teachings.
Ukawe huko kwa tena uwe na shida namna hii.
You stay in salvation with these problems.
Wewe uliajaliwa kupokea, shukuru Mungu, huyo hajajaliwa kupokea kama ulivyopokea wewe, hata ukafikia mema hayo.
You are enabled to receive. Thank God this one has not been enabled to receive as you received till you attain those good things.
Lieni pamoja nao wanaolia, tena furahini pamoja nao wanaofurahi.
Weep with those who weep, and again rejoice together with those who rejoice.
Huo ndio upendo Bwana anasema tuwe nao.
That is the love Lord says.
Na tukiwa hivyo, Bwana Mungu wetu katika Kristo Bwana wetu atafanya kazi.
When we live that way, the Lord our God, in Christ Jesus our Lord, He'll do the work.
Haleluya.
Hallelujah.